Mungu asifiwe sana. Nataka tuzungumze kitu kinachoitwa tabia. Mwambie jirani yako tabia. Tabia. Unaelewa nini kuhusu tabia? Yaani ukisikia tu tabia unaelewa kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia. Haleluya. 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 Tunapozungumza kuhusu tabia tunasema sawa sawa na neno mwenendo, yaani jinsi ambavyo mtu anafanya maisha yake, anaishi kila siku. Yesu asifiwe sana. Na tumekuwa tukijichukulia au tukishikia jambo hili kuwa jambo la kawaida sana, lakini nilipokuwa namwambia Mungu nikazungumze nini, Mungu akaniambia soma kitabu fulani afu kazungumze kitu fulani. Yesu asifiwe sana. Inawezekana hilo neno au hiyo fungu la Biblia ushawahi kulisikia, ushawahi kuhubiriwa na umewahi kulihubiri, lakini leo kuna kitu Mungu atazungumza na wewe kuhusu tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu aliyeko mahali hapa anayo tabia. Yesu asifiwe sana. Iwe mbaya au nzuri. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunataka tuiangalie tabia yako. Haleluya. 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 Tunapozungumzia tabia tunazungumzia mwenendo wa hali au tuseme ni hali ya maisha ya kila siku ambayo mtu anakuwa anaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jinsi unavyoishi wewe tunaweza tukasema una tabia gani. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aliyeko mahali hapa anayo tabia. Naomba niseme hivi, kiumbe chochote kinapozaliwa kwa asili yake kinakuwa na tabia fulani ambayo kimeiashumu kutoka kwa wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kiumbe chochote kile, hata nyoka, hata nani, kinakuwa na tabia ya asili ambayo kinacho. Lakini kinapoendelea kukua na kuwa exposed katika mazingira ya nje, kuna tabia pia kinazipata katika mazingira ya nje ili ziweze kumsaidia kuendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa zile ambazo zinatokea katika mazingira ya nje, zile ndio ambazo nataka kuzizungumzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapozungumza kuhusu tabia, nazungumzia uhusiano uliopo kati ya Ukristo na tabia. Yaani kwa maana nyingine ni kwamba Ukristo sio Ukristo kama hakuna tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, hata ikiwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe, ya kale yamepita, tazama amekuwa. Maana yake anapokuwa hayupo ndani ya Kristo anakuwa na tabia fulani, na anapokuwa ndani ya Kristo anakuwa na tabia zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huwezi kutenganisha tabia yako na Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mungu asifiwe. Kila mtu anayeamua kumfuata Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake lazima ajisubmit kwa Yesu, aashumu tabia za Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 maandiko yanasema, ngoja tusome vizuri kwa sababu huu ndio mstari wangu wa muhimu. Maandiko yanasema mstari wa 16, basi nasema enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani kushindana na Roho na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, fisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Mstari wa 22, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Mstari wa 24, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanazungumza, anasema basi nasema enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Hapa kuna vitu vitatu, kuna roho, kuna mwili na kuna roho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inapozungumza kuhusu roho imezungumza roho ya herufi kubwa ikimaanisha Roho Mtakatifu. Kama Biblia yako funua, angalia hapo. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo anamwambia mmoja wapo watu wa Galatia, kwa mfano huyu ni Mgalatia, anamwambia wewe Mgalatia, enenda kwa Roho Mtakatifu, hautatimiza kamwe tamaa za mwili huu wa kwako. Kwa anapozungumza tamaa, anapozungumza haongei na huu mwili, anaongea na huyu unaitwa nani? Anaongea na Milka, sio Milka unayemuona, Milka aliyomo ndani ambaye siku akifa tunasema Milka amekufa, mwili wake umebaki, tunaenda kuzika. Yesu asifiwe sana. Kwa anazungumza na Milka aliyomo ndani, wewe Milka, enenda kwa Roho, hautatimiza kamwe tamaa za. Tunapokuwa ndani ya Kristo Baada ya kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba mtu anayemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, hatutegemei kuona matendo ya mwili yaliyotajwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutegemei kuona uzinzi, uasherati, ufisadi, ulafi, usuda, fitina, uongo, ulevi. Hatutegemei. Tukikuta mtu anayesema ameokoka hana matendo ya Roho, huyo hajaokoka, hataji kuuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, tabia yako inakuelezea wewe ni nani kabla hujaeleza. Haleluya. Haleluya. Huhitaji kusema Bwana Yesu asifiwe, mimi nampenda Yesu nimeokoka. No, usituambie. Sisi tukikutana kule kwenye mazingira nje tunajua tumeokoka huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimesema tabia yako haiwezi kutenganishwa na wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hapa sizungumzi na watu wote, nazungumza na mtu huyu ambaye Yesu akirudi leo ataenda mbinguni. Na Yesu akija hakuulizi wewe umeokoka hujaokoka. Atakwambia wewe kaa kulia, wewe kaa, kwa sababu matendo yako hayafanani na matendo ambayo Roho Mtakatifu anatakiwa kuyazalisha ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndani mwako lazima lizaliwe tunda la Roho. Utu wema, ufadhili. Nisikilize, kwa asili yako ulivyozaliwa huwezi kuwa mwema, huwezi kuwa mwaminifu, huwezi kuwa mkweli, huwezi. Huwezi, never ever. Huwezi kuwa mwema, huwezi kuwa mkweli, huwezi kuwa mwaminifu, huwezi kuwa mvumilivu mpaka Roho Mtakatifu afanye mabadiliko ndani mwako. Ndio maana nasema hata ikiwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe. Biblia inasema hivi, kwa maana walio wa Kristo wameusulubisha mwili, come on, na tamaa zake. Ndio maana Paulo anasema hivi, sio mimi niishie bali Kristo ndani yangu. Haleluya. Haleluya. Yaani maana yake ni kwamba wewe hauishi kwa ajili yako. Tena Paulo anasema, Paulo anampenda sana, anasema hivi, kuishi ni Kristo, kufa ni faida.
Hata yeye mwenyewe alikwambia anatanga tanga ni kazi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie hivi, wewe uishi kwa ajili yako.
Watu
Yaani kama unajua unaishi kwa ajili yako, uko kwenye wrong direction. Hakuna mtu anaishi kwa ajili yako. Hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachokifanya ni kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo matendo ya, anza kujiuliza swali hili leo. Matendo yangu ndio yale ambayo Roho Mtakatifu anataka kuzalisha ndani yangu. Uwe mkweli kwa nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe mkweli kwa nafsi, sio mimi. Na mimi pia natakiwa nianze kujiuliza matendo yangu yanaendana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo matendo yetu sisi ndiyo yanayoweza kutudefine kwa watu, sio vile ambavyo tunawaambia. Ngoja nikwambie, ukiambiwa uanze kujielezea hapa mbele, my God, utasema huyu ni malaika ameshuka. Utasema mimi naitwa fulani fulani, nimekuwa nampenda Yesu, mimi ni mwana maombi pia ni mhubiri wa Injili. Nimehubiri mikutano mingi sana, nimekuwa na safari za kimataifa kwenda Kampala, nimeenda Zaire, nimeenda unaweza ukaelezea ukasema wow, huyu mtu ana wito mkuu ndani mwake. Lakini nataka nikwambie hivi, ndio maana Yesu akasema hivi, Yesu nampenda. Yesu akasema sio wote wanaoniita Bwana, sio wote wanaoniita Bwana. Unajua hapa jamani kwa unajua sisi hatujaokoka ili tukutane hapa. Kuna safari tunakwenda wapi? Yaani katika maisha yako, my God, nataka nikwambie hivi, usisahau kwamba wewe hapa unapita. For sure 100% utakufa, whether you like it or not, utakufa. Mimi nakwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni ukweli ambao huutaki, ila ni kwamba utakufa. Na maandiko yanasema kitabu cha Ibrania sura ya 9 mstari wa 27, baada ya kufa ni unaposema natamani niende mbinguni, lazima uwe na akili nyingine ya kujiuliza, naenda mbinguni kufanya nini? Maana tunaenda mbinguni kulipwa kulingana na matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani mbinguni hatuendi tu, tunaenda kulipwa kutokana na matendo. Sasa we matendo yako yanakuruhusu? Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanze kukaa kwenye wakati huu. Ngoja niwaambie kitu watumishi wa Mungu. Tuko kwenye wakati wa siku za mwisho. Huu ni ukweli. Hata ukikataa wewe huwezi kubadilisha. Yaani wewe ukisema sio siku za mwisho, it's okay. Lakini huwezi kumwambia Mungu Yesu usije, mimi naona hizi sio siku za mwisho. Huu ni wakati wa siku za kufumba na kufumbua. Yesu anarudi.
Hii inaeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoimba, tunapocheza, tunaposifu, tunapohubiri, tunapofanya nini, vitu vyote tuhakikishe kwamba hatujatoka kwenye kusudi la Mungu. Matendo yetu lazima yamfananie Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia zetu, ngoja nikwambie, wewe tunayekuona hapa sio wewe. Wewe ni yule ambaye unapokuwa chumbani kwako umekaa, nobody else anayekuona, yule ndio wewe. Kwa sababu unapokuja, kitendo cha wewe kutoka nje ya mlango wenu tayari umeshakuwa exposed kwenye mazingira. Nimesema hivi mwanzoni, kila mtu amezaliwa na tabia yake asili. Naomba nirudie mfano wangu, si ndio? Anapozaliwa, anapotoka kwenye mazingira ya nje, tayari anaanza kuadapt, anatengeneza tabia fulani ili aweze kufanya kuishi. Kwa wewe unapokuwa ndani kwenu peke yako, wewe unapokuwa bafuni unaoga pale, yule ndio wewe. Ukitoka nje kuna tabia fulani unakuwa nayo. Ndio maana kuna wakati unaweza ukawa unaimba, si ndio? Akitokea mtu anyamaza, unafikiri kwa nini? Aliyekuwa anaimba ndio wewe, yule anayenyamaza ni yule aliyetengenezwa na mazingira ya nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunataka tumuone wewe, yule wa ndani atoke mpaka nje. Si umeshanielewa? Yaani wewe unayekuwa peke yako ndani, tunataka tukuone ukiwa nje vile vile, haubadiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe uliyoko ndani, tunataka tukuone mpaka, yaani ukitoka nje na ndani tukukute yule yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikute tabia nyingine ambayo kimsingi haijazalishwa na Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema tunda la Roho, manake yale ni mambo ambayo mwanadamu kwa asili yake hawezi kuyazalisha au hawezi kuwa nayo yeye kama. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapoingia ndani mwake ndipo au ndio anayazalisha. Yaani kwa maana nyingine, kama hauna Roho Mtakatifu wewe hujaokoka, kwa sababu matendo yako kwa asilimia 105 na kuendelea, wewe huna matendo au tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitazungumza kitu kigumu sana kwamba Ukristo ni tunda la Roho. Ukristo sio huduma na kipawa ulicho nacho. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu hiki kinawasumbua watu wengi sana. Nenda kamuulize Samsoni, atakwambia. Samsoni was so anointed. Alikuwa na upako, alibeba, alikamata ngua 500. Unajua ngua 500? Akakamata, akafunga mikia, wakaenda mlimani. Samsoni aling'oa geti, akaenda kutupa mlimani. Samsoni alikamata simba akalalua. Lakini Samsoni tabia zake, Samsoni alikuwa ni mzinzi, Samsoni alikuwa ni malaya, na kile ndicho ambacho kilimpoza Samsoni. Kwa shida sio upako. Ngoja nikwambie, shida sio nini? Ngoja nikwambie, unamfahamu Yusufu? Yusufu alikuwa na upako. Unafahamu upako wa Yusufu? Yusufu aliombea mtu? Yusufu aliye kuhubiri Injili? Yusufu amewahi kutabiri? Hajawahi. Yusufu alikuwa na tabia, hakuwa na upako. Yusufu, unajua kilichotokea pale ni kwamba yule mwanamke wa Potifa alimuona Yusufu akasema, ah, huyu jamaa, huyu kijana ni mzuri, akamtamani. Alipomtamani akawa anamshawishi. Biblia inasema hivi, Yusufu aliacha hata kuongea naye. Alimzimia data, alimfungia vioo. Yaani ni bosi wake, ila alimfungia. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Kilichokuwa kinaongoza pale sio upako, sio maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ni tabia. Tabia ndio inayokufanya wewe uwe Mkristo. Tabia sio huduma unayoifanya. Yaani mimi ninachokifanya hapa hivi ni kile ambacho kimezalishwa na tabia. Sio, unanielewa? Unanielewa? Na kwa asilimia kubwa inawezekana tabia yangu hairuhusu kufanya hichi. Hichi ni Mungu amenipa tu nikifanye kwa ajili yake, sio kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi nikileta ujinga nikajifanya na ujinga na siku nikafanya dhambi ni motoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu anasema, Biblia inasema tukikuita Bwana Bwana, tutoa mapepo kwa jina lako, tuliombea watu, tulitabiri. Atasema hivi, ondokeni kwangu mliolaaniwa, sikuwajua. Unajua maana nayo sikuwajua? Sio siwajui, siku, yani wakati mnafanya nilikuwa siwajui. Miujiza ilikuwa inafanyika ila mimi nilikuwa sihusiki. Ila kwa sababu nalitaja jina langu vitu vitatokea. Si unanielewa? Yaani Mungu hawezi kuacha kuitukuza jina lake hata kama wewe ni mwenye dhambi. Kwa hiyo ukifanya miujiza useme ah, mimi nimeokoka. Ndio maana Yesu akasema hivi, msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii jamani. Nyie wanafunzi wangu msifurahi.
Ukaombea watu wakakufa, imani kubwa sana.